Alexander TV for professional update.
Okay, Rechopia, before ulikuwa na mahusiano gani na Reezy Khan?
Hamna, tuko na mahusiano yoyote.
Mlikuwa na mahusiano yoyote?
Yeah.
Au sio?
Mm.
Yeah. Reezy Khan, before ulikuwa na mahusiano gani na Rechopia?
Ah, kalikuwa kade mkango ako wanawake bana. Kade mkango ako kuna reki zake. Kade mkango kalikuwa ako.
Alikuwa demu wako.
Yeah.
Ati ulikuwa mtu wake.
Hapana.
Au ulikuwa mtu wake?
Yeah.
Yeah.
Ila acha tu nikubali basi, mimi acha tu nikubali.
Yeah.
Utupe mtihani huu.
Mmoja.
Sawa?
Yeah.
Tuangaliane na Recho usoni dakika hizi.
Dakika mbili.
Sawa?
Yeah.
Mbele ya kamera.
Yeah.
Kama ashakuwa na mimi utapata majibu.
Yeah. Au sio?
Hilo tu.
Nakubali. Tunawapa sekunde 30, au sio?
Sogea.
Tunaangalia kwenye simu.
Nobody, nobody. Barabara taiwe ndefu vipi haikosi kuona unaoyafanya moyo unasonona, sijui nilie na nini mwadisie. Kuna wakati najikuta nalia, nikijiuliza kipi nachoniliza, huwa nakosa majibu, naona majabu, nabaki kabubu. Uko wapi? Umekwenda wapi? Mbona sikuoni? Naumia moyoni. Uko wapi? Umekwenda wapi? Baby sikuoni, simanzi moyoni.
Reezy Khan na Rechopia walikuwa marafiki wa muda mrefu sana, lakini kama unavyojua mpaka sasa Rechopia anapitia wakati mgumu sana baada ya video clips fulani zinazomshushia hadhi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii leo kupitia akaunti yake ya Instagram, Rechopia aliweza kufunguka. Asanteni sana kwa wote mnaozidi kunipambania kuanzia movie ilipoanza mpaka leo ya kuja kubainika ukweli wote mzima. Ilikuwa ngumu sana kuaminisha watu kuwa kinachoendelea sio mimi, maana video iliyokuwa imetrend kilikuwa kipande. Lakini ilivyotoka video nzima na ukweli wote ukawa wazi. Leo hii naenda kuonyesha watu ili tumbo langu lililopitaga operation ya watoto watatu na hilo tumbo la huyo mwanadada ndo walinganishe na langu. Ila kwa wote mnaozidi kunipambania niseme asante sana. Hiyo hapo ni message ya Rechopia ambayo ameweza kuiachia kwenye Insta story yake kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini baada ya muda kadhaa Reezy Khan hakutaka kulifumbia macho hili swala. Naye akafunguka kupitia Insta story yake, akafunguka kwamba pindi upo Afrika unakubaliana na mtu eti nakupenda sana na nikifika huko utanioa. Mtu anaamua kuingia kwenye gharama ya kukugharamia kila unachokitaka na kubeba majukumu kama mumeo, hadi inafikia hatua anahudumia hadi familia yako nzima, huku akijipa imani kuwa ukifika USA mtaanza maisha kama mume na mke. Kumbe wewe unamchukulia boya na kumuona mtu fulani hivi ambaye ajielewi na asiye na akili kabisa. Mwisho wa siku wewe kufika USA unampotezea, wala simu yake hutaki kupokea, na kwa dharau kabisa unaamua kuingia kwenye mahusiano mengine tena unayaweka public bila kuogopa wala kuhofia chochote. Sasa unadhani hata ungelikuwa ni wewe ungeacha kulipiza kisasi? Na udhaifu wa mtu huyo unao. Embu acheni tamaa. Kama mtu humtaki na hauna mpango naye, hacha kula vitu vyake. Tamaa itawaponza. Hiyo hapo ni message ya Reezy Khan ambayo ameweza kuiachia kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Lakini Reezy Khan hakuridhika, alitaka kabisa Rechopia Aone meseji yake, akawa amemtag Rechopia pale chini, Recho Vera. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Reezy Khan ameweza kufunguka kwa siku ya leo? Tukuachie nafasi uweze kudondosha komenti yako, lakini ukweli ni kwamba kile ambacho kimeshazungumzwa ni hadharani, picha ambazo zinaendelea mtandaoni au clip ambazo zinaendelea mtandaoni sio za Rechopia na sio Rechopia kabisa.
Alexander TV for professional updates.